Nataka niseme kitu kimoja, haujakosea kuwepo hapa. Sema ameni.
Amen.
Nasema hujakosea kuwepo hapa. Sema ameni.
Amen.
Ile shida ambayo umeishindwa kwa waganga, madaktari wameshindwa, yupo Yesu mtenda miujiza anaenda kuitatua. Sema amina.
Amen.
Yaani waganga wanaposhindwa, linabaki tumaini moja tu ambalo ni Yesu, na anaweza kufanya yote. Sema ameni.
Amen.
Weka mikono yako juu, sema ee Bwana Yesu, mizigo yangu ya magonjwa ninaitua mbele zako kwa jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, mizigo yangu na magonjwa naitua mbele zako kwa jina la Yesu.
Sindikiza na vigelegele vingi tena.
Amen.
Wakati huo nakukaribisha ukae kwa dakika chache na dakika zangu chache. Sema ameni.
Amen.
Sema ameni.
Amen.
Hivi nina akina mama hapa, sema ameni.
Amen.
Ningesikia kitu fulani cha kwenye sherehe, nina akina mama hapa. Hapana, umenipunja. Sema amina kubwa upate kufunguliwa.
Amen.
Ongeza amina ya pili upokee baraka.
Amen.
Sema ameni.
Amen.
Ni siku iliyobarikiwa sana, siku ya Sabato ya leo. Sema ameni.
Amen.
Sabato manake pumziko, na hakika kitambo utoke hapa unaenda kwenda kupumzika. Sema ameni.
Amen.
Nami sina mengi, nafundisha somo fupi sana kama dakika 20, linasema sura na mfano wa Mungu. Tuseme wote, sura na mfano wa Mungu. Sema sura na mfano wa Mungu.
Sura na mfano wa Mungu.
Sema amen.
Amen.
Binadamu unayemwona kama mimi hivi unavyoniona ni sura na mfano wa Mungu. Sema amen.
Amen.
Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano na sura yake. Sema amen.
Amen.
Ili akatawale. Unapitia magonjwa ni kwa sababu hauna sura ya Mungu na mfano wa Mungu. Sema amen.
Amen.
Unaona wachawi wanakuandama ni kwa sababu ile sura ya Mungu ndani yako haipo.
Amina.
Sijui kama naeleweka hapa.
Amen.
Unaona matatizo yanakufuata ni kwa sababu sura na mfano wa Mungu vimeondoka.
Amina.
Sema ameni.
Amen.
Mungu alimwambia wanadamu, akawabarikia, akasema zaeni mkaongezeke. Kwa nini wewe uongezeki kiuchumi? Ni kwa sababu sura na mfano wa Mungu havipo.
Amina.
Hebu piga makofi mengi kabisa.
Amen.
Ninaongea na mtu hapa, sema amen.
Amen.
Ukikosa sura na mfano wa Mungu utapitia kila siku magonjwa na utapata tiba. Utapitia umaskini, hautajua mwisho wake ni lini.
Amina.
Utapitia matatizo, utaama mtaa zingua zingua sijui nini. Zingua zingua hapo hapo utaenda mbali na hautatoboa.
Zingi.
Sema ameni.
Amen.
Lakini leo kwa jina la Yesu natoka. Sema ameni. Kwa jina la Yesu pokea muujiza wako.
Amen. Amen.
Nasema pokea kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Msomaji haraka haraka, Mwanzo 1:26 mpaka 28, hapo kuna kitu Mungu anaenda kufanya. Soma mama yangu.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Mwanzo 1 mstari wa 26.
Ndio.
Mungu akasema,
Mama yangu soma kama umekula. Mimi napenda sana vibe fulani hivi la
na tumfanye mtu kwa mfano wetu
taratibu taratibu. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Ehe.
na kwa sura yetu,
Na kwa sura yetu. Ehe.
wakatawale samaki wa baharini
Wakatawale samaki wa baharini.
na ndege wa angani.
Hapo hapo kwanza. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Sema ameni.
Amen.
Kumbe Mungu amekuumba wewe, hata kama unajiona ni maskini, lakini ni sura na mfano wa Mungu. Sema ameni. Hata kama unaona una sura ya baba yako, lakini ni sura na mfano wa Mungu.
Amen.
Sema ameni.
Amen.
Kuna kitambo tu amekuchezea wachawi, ndio maana hauoni kumiliki. Sema ameni.
Amen.
Unashindwa kufanya biashara, sio kwamba hauna uwezo. Ni wamechukua ile sura na mfano wa Mungu wakavimaliza, roho ya kutawala ikaondoka, ndio maana umeshindwa kutawala hata ndoa yako.
Amina.
Unapoona ndoa inapitia misukosuko, kuna mahali mama ameshindwa kutawala. Unapoona biashara inahangaika, kuna mahali mfanyabiashara ameshindwa kutawala lile anga la biashara yake. Unapoona mwanafunzi anafeli, kuna mahali ameshindwa kutawala elimu. Maandiko yanasema hivi, mshike sana elimu, usimwache aende zake, mshike, manake mtawale.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Ukiona mume anaanza kuchepuka ndani ya ndoa, kuna mahali upako wa kutawala ndoa umekushinda.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sasa mnaniangalia macho makali ili niache kusema ama nini? Na mimi siachi kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Hata usipopiga vigelegele, Samueli atanipigia vigelegele. Sema amen.
Amen.
Unakuta mama anahangaika, ndoa haieleweki, anaenda kusema nipatie dawa ya mapenzi. Hamna dawa ya mapenzi, ni kumfanya mwanaume zezeta. Sema amen.
Amina.
Rudi madhabahuni. Bwana alisema tukamfanye mtu kwa mfano na sura yetu ili akatawale. Kwa nini ndoa inakushinda kutawala? Hauna mfano wa Mungu.
Amen.
Sema amen.
Amen. Amen.
Na maandiko yanasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Kwa nini anaingia pale mchepuko anachukua mume na wewe upo? Na ukijiangalia ni mzuri kuliko hata mchepuko.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Ni kweli inauma, lakini vumilia hivyo hivyo. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Leo Mungu akupe mfano na sura yake, uende kwenye biashara utafanikiwa. Sema amen.
Amen.
Wengi wamekuwa wanatafuta kazi hawapati. Kwa sababu gani? Wamechukua sura, wamemwekea sura ya bibi. Bosi akiangalia anasema mbona huyu kama mzee, wazee wamesha staafu. Lakini leo kwa upako wa Sabato ile sura ya kizee inatoka, uende ufanikiwe kwa jina la Yesu. Nasema nenda kafanikiwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Ile biashara uliyofanya ikashindwa kuendelea, leo nakupa upenyo, nenda kafanikiwe kwa jina la Yesu.
Amina. Amen.
Sema ameni.
Amen.
Unamzaa mtoto mwenyewe anakuwa jeuri, anaanza kukutukana mwenyewe. Nini? Umekosa sura na mfano wa Mungu.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Umekosa sura na nini? Na mfano wa Mungu.
Na mfano wa Mungu.
Duniani hata juzi nimekuja hapa kwani aliongea, hakuna dawa ya mapenzi. Umesikia dawa ya mapenzi? Haipo. Dawa ya mapenzi ni utiifu tu.
Amina.
Mariamu abe ndio unanyenyekea mpaka unapiga na magoti. Mwanaume anasema mke si ndio huyo?
Amina.
Lakini we baba anarudi amevurugwa na kazi, na wewe ndio unamuongezea mivurugo. Unapika ugali umevaa suti namna hii mpaka kwangue ile suti ndio wale. Lazima ule ngumi. Sema ameni.
Amen.
Anakwambia naomba maji ya kunywa, ayo hapo. Mimi ukinyosha mguu hivi kama sio kupita na upanga basi ni makofi mfululizo kama 8 hivi. Sema ameni.
Amen.
Wamama, mama aliumbiwa nyota 12, akaumbiwa na jua, akaumbiwa na mwezi. Tofauti na mwanaume ambapo aliumbiwa nyota 7 tu. Lakini mama alipewa upendeleo, akapewa nyota 12. Maana yake upako wa kutawala mwaka mzima. Sema amen.
Amina.
Kasome vizuri Ufunuo 12. Msomaji nigusie hapo kidogo Ufunuo 12. Shuka nayo haraka haraka pale chini. Mama aliumbiwa mwezi. Mwezi ni kutawala kiuchumi. Sio mwezi zile siku ambazo unaingia, hapana. Ni kutawala kiuchumi. Siku 30 mume akienda kufanya kazi, mshahara anaoleta mama ndo anatakiwa umiliki ule mshahara, autulize ndani. Leo ukimpa Samueli 100,000 kalete masefuria, kama sio masefuria mawili basi atakuja na moja na change
Amen. Amina.
kwa 100,000. Sema amen.
Amen.
Lakini tukamuinua mama pale aende sokoni, anaweza akaja amebeba kiolioli kina vyombo vya 100,000 tu. Sahani 200, 200 iko pale, sijui kijiko cha 50 kiko pale.
Amina.
Kwa sababu gani? Amepewa kutawala siku 30 eneo la kiuchumi.
Amina.
Usipojua kumanage eneo la kiuchumi, ndio ile mume anapata mshahara, anaaga anaenda chooni, kumbe anaenda kuhesabia mpunga kule.
Amina.
Kwa nini asikupe hela wewe anaenda kuhesabia chooni? Na ndio maana uchumi wa familia upo, pesa zinanuka mavi. Weka mikono juu, sema Bwana Yesu, ule upako wa kumiliki ninauvuta kutoka madhabahuni ukae kwangu kwa jina la Yesu, na ile roho ya utumwa naikataa kwa jina la Yesu.
Bwana wakumiliki na kutoka madhabahu ukae kwangu utumwa naikataa kwa jina la Yesu.
Piga Yesu makofi mengi mahali ulipo. Ni kweli. Soma mamangu haraka haraka, muda sio rafiki, tumalize hapo.
Ufunuo wa Yohana 12 mstari wa kwanza.
Ndiyo,
Na ishara kuu ilionekana mbinguni,
kwanza ilionekana ishara mbinguni. Ndiyo,
mwanamke aliyevikwa jua,
ishara hiyo ilikuwa ni mwanamke amevikwa jua
na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake,
na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake.
na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12.
Kaa mamangu, funga na Biblia kabisa, usije ukanishauri nisome lingine. Funga na Biblia.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Ilionekana ishara, lakini ishara iliyoonekana Mwanamke aliyevikwa jua, sema amen. Leo naona joto ni kali sana na jua halijatoka, lakini yule mwanamke alivikwa jua, sema amen.
Amen.
Jua tafsiri yake ni nini? Ni mwanga. Ndio maana wazee wetu wanasema ukiona baba amefanikiwa, nyuma kuna nani?
Kuna mama.
Kuna mama, eh? Na baba akifeli, nyuma kuna nani?
Ndio.
Unaona walivyonyamaza? Wanakataa kwamba wao wanaweza wakafelisha mambo, unaona?
Ndio.
Baba akifanikiwa, nyuma kuna mama, wanaitikiaga kwa vizuri sana, kuna mama. Lakini akifeli wote wananama chini.
Hakuna mama.
Mama naye anaweza kufelisha mambo yasiende. Sema amen.
Amina. Amen.
Ndio maana Biblia ikaeleza wazi, mwanamke mpumbavu atafelisha mambo mpaka ndoa yake iharibike.
Amen.
Lakini mwanamke mwenye hekima na busara atajenga nyumba yake na itastawi. Sema amen.
Amen.
Ishara imeonekana mbinguni, mwanamke amevikwa jua. Lile jua ni kutawala ndoa yake. Mume anapoenda anammulikia mafanikio ili mume asipotee gizani. Sema amen.
Amen. Amen.
Asipotee gizani. Mwezi ulikuwa miguuni mwake, manake mume akiangaziwa ile jua, akienda kutafuta uchumi, mke anarudi anaumiliki ile uchumi. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sio wewe unaambiwa hela haijatoka, inatoka mwakani. Tena ndo mna ahadi nzuri sana wa mzee wangu hapa, ana ahadi nzuri sana. Mama watoto, nikipata mshahara nitakufungulia duka. Naye mama ndio. Mshahara ukitoka anaenda kuhesabia chooni. Unajua kabisa mimi sina nuru. Sema amen.
Amen.
Kuna watu hapa ni mabingwa wa kuahidiwa. Ameahidiwa ahadi mpaka zimezaa mama yake na ahadi, lakini hapati. Sema amen.
Amen.
Leo upate sura na mfano wa Mungu ili nuru ingie kwenye maisha yako. Sema amen.
Amen.
Wewe sio kuahidiwa tu, nakupa mtaji wa maandazi. Ndio, unalegeza mpaka macho kama malaika. Ndio, alafu upati. Kesho tena ndakupa mtaji wa vitunguu, unalegeza mpaka macho. Ndio, alafu upati. Ile roho ya kudanganywa ishe. Sema ameni. Roho ya kudanganywa nini?
Amen.
Iishe kwa jina la Yesu. Hebu mama weka mikono juu, sema ee Bwana Yesu, roho ya kudanganywa naikataa kwa jina la Yesu.
Bwana, roho ya kudanganya naika.
Na baba wa uongo ni nyoka, alianza kumdanganya Hawa. Bwana Mungu aliwaambia nini? Ati Mungu aliwaambia nini? Mkila mtakufa. Ni mwongo. Kumbe yeye ndio muongo.
Amina.
Sema ameni. Leo upate sura na mfano wa Mungu.
Amen.
Ukionekana hivi watu waone nuru. Sio binti unatongozwa unapigiwa miluzi. Umekuwa mbwa wewe. Lazima uwe na upako. Unapopita mtaani wanasema kweli malaika wa Bwana anapita. Sema ameni.
Amen.
Malaika wa Bwana anapita. Sio kupigiwa miluzi.
Amen.
Wewe umekuwa panya. Vua ile roho.
Amen.
Hata ukivaa magunia, muoaji atakuja atakuoa mle mle. Haina haja ya kuvaa vimini.
Amen.
Sema ameni.
Amen. Amen.
Haina haja uvae vitu vya bana ndio unashinda kutembea, ndio unajinyonga nyonga kama vile umekatika spring, ndio unaendaenda hivi. Hapana.
Amen.
Vaa magunia kwa heshima.
Amen.
Ukitembea wanakuja pale pale, nasikia nakuja kuoa kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema ameni. Kwa nini uwe mtumwa? Ndio maana unavamiwa na mapepo, kwa sababu umeshindwa kujistiri mavazi matakatifu. Hauna nuru na sura na mfano wa Mungu. Leo pokea mfano wa Mungu.
Amen.
Sema ameni.
Amen.
Ukimkuta mfanyabiashara mwenye sura na mfano wa Mungu, ataambiwa hii fremu hamna mteja, hamna wateja wanaoingia. Anasema kwa jina la Yesu naingia. Anakimbia madhabahuni, kwani Samuel twende, hebu weka nuru yako hapa. Anafunga kaskazini, mashariki, magharibi na kusini. Roho ya upotevu naifunga, nafungua baraka. Wengine wameshindwa, wewe unauza kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amina, amina, amina.
Mimi hamna kitu ambacho nakichukia, aliyookoka analalamika biashara ngumu.
Amina.
Biashara hapa pana wachawi sana, biashara ngumu. Kwa nini usiende ukatoa amri? Mimi ni mfano na sura ya Mungu, ninafunga biashara ya mailizi hapa mpaka niuze mimi mandazi nimalize, nikiondoka ndio mtauza. Sema amen.
Amina.
Wewe unashangaa wamekufunga biashara, wanauza wao, wewe hauuzi. Badilika, kasirika. Yesu aliwakuta vipofu akaambia mnataka nini? Wakamwambia tunataka kuona, sio tunaomba, tunataka. Sema ameni.
Amen.
Kuna maombi ya kumlazimisha Mungu. Hapo wanauzia madawa. Mimi ni sura na mfano wa Mungu, ninafunga biashara ya madawa, niuze kwa Neno la Bwana lilimjia Ezekieli namwambia, mwanadamu, unaona nini? Akasema, naona bonde limejaa mifupa mikavu. Naona bonde limejaa mifupa mikavu.
Amina.
Mungu alimrudia tena Ezekieli akamwambia, je, mwanadamu, mifupa hii yaweza kuishi? Ezekieli akamwambia, wajua wewe Bwana, mtaa mzima unaona hapa wote ni maskini, hakuna aliyejenga nyumba ya maana, mtaa mzima hakuna anayefuga vinafugika, ni bonde limejaa mifupa mikavu. Hizi nguo zingua yote imekuwa ni bonde lina mifupa nini? Mikavu. Hamna mama anaanzisha biashara inafanikiwa, limekuwa bonde limejaa mifupa mikavu. Bwana Yesu alimrudia Ezekieli akamwambia, je, mwanadamu, mifupa hii yaweza kuishi? Ili bonde unaweza ukatajirika hapo? Akamwambia, wajua wewe Bwana. Yesu alikuwa na uwezo wa kuamrisha neema itokee. Akamwambia, mwanadamu, tabiri juu ya mifupa hii, utabirie umaskini, waambie wewe umaskini, sikia neno la Bwana, usisikie sauti yangu, sikia neno la Bwana. Bwana Mungu asema hivi, nitatia pumzi nanyi mtaishi. Sema amen.
Amen.
Ezekieli alipotabiri alianza kuona mambo ya ajabu. Ukishuka pale chini utaona tetemeko likatokea, mifupa ikasogeleana. Mifupa iliposogeleana nyama zikaota, pumzi ikakosekana.
Amina, amina, amina.
Akarudi akaambia, kwa sababu wewe una sura na mfano wa Mungu, mwanadamu utabirie upepo, uambie wewe upepo njoo uwapulizie hao wapate kuishi. Sema amen.
Amen.
Ndoa yako haiishi kwa sababu imekuwa mifupa mikavu. Leo unaonekana ni mrembo kwa mume wako, akitoka akienda kazini anakuja kuita majina ya ajabu.
Amina.
Leo mnafurahi, akiondoka akirudi anakutukana. Wewe ni baba, unaenda asubuhi unaagwa vizuri, ukirudi mke amenuna, kavimba kama nyanya chungu mbichi. Unajiuliza nini kinaendelea hapa? Umegeuzwa kwa mifupa mikavu. Sema amen.
Amen.
Na biashara za watu wengi zimegeuzwa kwa mifupa mikavu.
Amina.
Wanaenda kuchukua matatizo kwa mganga. Mganga, biashara yangu haiendi, naomba tena. Njoo nikupe tafsiri ya mganga. Sema amen.
Amen.
Wangapi wako tayari kunisikia? Mganga ukienda kwake anaangalia una matatizo kiasi gani. Pengine jini linalokutesa lina kilo 4. Sema amen. Yeye anaenda kuchukua jini la kilo 6, manake lina nguvu kuliko lile kilo 4. Anakuvalisha, anakupa dawa, weka, vaa kila siku kiunoni. Jini la kilo 6 linakandamiza kale ka kilo 4, kananyamaza kimya. Utasema nimepona, nimepona, nimepona. Kumbe umeongeza shida. Ulikuwa na kilo 4 zimeongezeka sasa zinakuwa ngapi? 10.
10.
Baada ya muda yeye mwenyewe analichuni tu. Bwana utaenda naye miezi mitatu afu utamtuni tena.
Amina.
Anakutuni yale inarudi kama mwanzo. Unaanza nipeleke kule kwa babu, kule babu. Ndio ukienda ili akutishe anaanza kunguruma. Babu samani.
Amina.
Ukienda tena pale anachukua jini la kilo 20 ili likandamize yale mawili, kilo 4 na kilo 6 yanakandamizwa tena. Umekuwa na mizigo mara mbili. Baada ya muda tena unaenda tena mganga anakupa kilo 40, mwisho wa siku anakumaliza. Kasome kitabu kinasema pepo mchafu amtokapo mtu huenda mahali pasipo na maji. Anasema nitarudi niirudie nyumba yangu. Na hata akirudi akikuta imesafishwa, akai peke yake, anaenda kuchukua mengine 7 na yeye wa 8, na anasema yale 7 ni maovu kuliko yeye. Sema amen.
Amina. Amen.
Kumbe unaenda kwa mganga kutafuta msaada, lakini unaongezewa msaada bila, unaongezewa shida bila kujua.
Amina.
Sema amen. Leo upewe sura na mfano wa Mungu utakao kufanya utoboe kwenye maisha yako. Sema amen.
Amen.
Na Mungu akikaa ndani yako, adui yako unapotembea na kuangalia hivi, unapoenda anabadilisha njia. Sema amen.
Amen.
Unapokutana na mchawi, wewe ukimtazama macho hivi anaanza kuinama chini anaondoka. Unajua nimekukomoa kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna mahali inabidi tuheshimiane mjini.
Amina.
Tuheshimiane wapi?
Mjini.
Mjini. Kwa nini wewe akitaka nani kujisaidia ndio anakuja kwenye tumbo lako? Pa. Amejisikia kutema mate kwenye tumbo lako. Pa. Ndio ukiamka asubuhi umeshiba, una hamu ya